Zuka kati ya wabunge wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya na mrengo wa Kenya Kwanza, wabunge wanaoegemea serikali wakisema fedha za hazina ya NGCDF zimetolewa na mrengo wa Azimio ukisisitiza kwamba fedha hazijatumwa kwenye akaunti za benki. Wabunge hao wa Azimio sasa wanashikilia kwamba wanataabika kuelezea wazazi na wanafunzi wanaotarajia kupata ufadhili wa masomo kutoka kwa hazina hiyo.
We are tired of being added to WhatsApp groups. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak. And because of that, we want to tell Treasury that we are not joking. And we are going to take them head on. When it comes to issues regarding Kenyans, we don't joke. We are going to take you head on. And please release that money today. Because we are not going to have young people missing chances in national schools. Then we start writing stories like the ones we are seeing. This boy came with a metal box.
Sasa CS wa Treasury tunakwambia saa hii, jioni hii nataka pesa 75% kwa imeingia kwa account. Hatutaki kuambiwa iko kwa board ama iko wapi. Sisi tunajua CDF account zetu hazina pesa. Wanafunzi wanataka kwenda nyumbani. Kila mbunge vile ako hapo akienda shuleni. Kila mbunge ambaye ako Kenya, ukienda kwa boma lake utapata kila uniform iko kwa compound ya kwa waiting benches. Kila shule iko hapo, wanafunzi wanataka usaidizi. Where are we going to get this money?
None of us here have received, no single member of parliament. By now, CDF allocation should be 35% of the, on bursaries should be 35% of the CDF allocation, which translates to about 18.5 billion. No single cent has been disbursed in this respect.
Naam.